Mungu muumba wako katika dunia hii, tudumu kwa maombi na tutashinda, atuchukue mbinguni kwa Baba. Nitayainua macho nitazame mbinguni, msaada wangu utatoka kwake Mungu. Nitayainua macho nitazame mbinguni, msaada wangu utatoka kwake Mungu. Nitayainua macho nitazame mbinguni, msaada wangu utatoka kwake Mungu. Nitayainua macho nitazame mbinguni, msaada wangu utatoka kwake Mungu.
Mnaambiaje wana youth? Karibu sana, karibu Sungmai.
Haya, na wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na siku zote. Tunashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, maana ametupatia pia siku nyingine kwa utukufu. Ametupatia siku nyingine kwa utukufu wa jina lake. Ndio maana tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tunapoingia katika unabii jioni ya leo. Imekuwa ni siku mrefu kujifundisha na tunafunga jioni kwa unabii wa Biblia, Mungu akitujalia. Tunaomba. Baba wetu na Mungu uishiye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa maana umwema, umetulinda ukatuongoza tena ukatuhifadhi, umetupatia hii siku kwa utukufu wa jina lako. Tunakulilia kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, hebu tuhurumie na utusaidie tunapokuelewa, unapofunua unabii ambao ni taa katika dunia ambayo imejaa giza. Ndio maana ukatuita na ukatuteua kama watumishi wako kutangaza injili ya milele, injili ya marejeo yako mara ya pili kwa wana wako katika hili eneo la Thonguru, ya kwamba wakusikie na sio kukusikia tu, wajiandae kwa utukufu wa jina lako. Tunapoanza mkutano huu, tunaomba ya kwamba kwa unyenyekevu Kristo, maandiko matakatifu ambayo umekusudia jioni ya leo wana wako waweze kuyasikia, tukumbushe yote kwa neema yako. Neema yako itutoshe tunapoanza hadi tamati. Unapozidi kutusamehe dhambi zetu, Roho wako akituongoza, ni katika Kristo tumeomba na tukuamini. Amen. Mathayo 24 mstari wa 14. Tuanze unabii jioni ya leo, mali tuliachia jana, maana tumeanzia msururu wa kitabu cha Danieli. Mathayo 24 mstari wa 14, mwalimu wangu.
Hii tena habari njema ya ufalme
Yesu amesema kuna ufalme, ujumbe wa ufalme, habari njema ya ufalme lazima.
itahubiriwa katika ulimwenguni wote
Yesu anasema hii injili lazima ihubiriwe katika ulimwengu wote kuwa
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
hapo. Tunaona Kristo kabla ajibu hii alikuwa ameulizwa swali na wanafunzi wake. Mathayo 24 mstari wa 3 kwa haraka.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa mkutano,
Yesu hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie,
tuambie, wanafunzi walitamani kujua, wakauliza, tuambie mambo yatakuwa lini
nayo nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
na ya nini? Wanafunzi waliuliza dalili za mwisho zitakuwaje? Yesu akajibu mstari wa 14, rudia pale.
Hii inasema tena habari njema ya ufalme
Yesu akasema kuna injili itakuwa inahubiriwa duniani, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo sasa swali ni Yesu Kristo, habari njema ya ufalme itolewe kitabu gani? Mstari wa 15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Yesu anasema hapo mtakapoona uasi duniani
lile lililonenwa nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu.
limesimama, asomaye. Kristo akasema kitabu cha Danieli kisome, maana kinalenga siku za mwisho. Danieli 12 mstari wa 4, mwalimu wangu.
Hii inasema 12.
Danieli anaandikia watu wanaoishi duniani mwaka wa 2023 unabii wa siku za mwisho. Danieli 12 mstari wa 4.
Lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Yafunge ukatie hata. Danieli anaandika kitabu cha nyakati za mwisho, anaambiwa atie muhuri. Yohana wa Patmo anaambiwa sio wakati wa kufunga, ni wakati wa kufunua. Ufunuo 22 mstari wa 10. Revelation 22 verse number 10.
Akaniambia,
Malaika Gabriel akamwambia Yohana hivi,
usiyatie muhuri wa maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia.
Marisa. Yohana alijua ni wakati wa kufunua unabii, maana unabii wa kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo, wimbo ulio bora unamfunua Yesu. Ufunuo 1:1, mara wangu. Revelation chapter 1 verses number 1. Tunaona unabii unamfunua Kristo. Ukisikia unabii wa Biblia unafunua tabia ya Yesu ambayo inafaa idhihirishwe ndani yetu. Tena unabii unafunua njama za shetani kipindi cha mwisho. Soma andiko.
Inasema ufunuo wa Yesu Kristo
Biblia inasema unabii ni ufunuo wa Yesu Kristo.
aliyopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona
Maliza. Nayo aliye yani kumbe unabii unamshuhudia nani?
Kristo.
Lakini Biblia inasema mstari wa 3, heri na wao.
Heri asomaye na wao yasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo.
Maliza. Unabii unamfunua Kristo. Tena unabii ni taa inamulika dunia ambayo imejaa giza. Petro wa pili 1 mstari wa 19. Petro wa pili 1 mstari wa 19. Unabii ni taa, unabii unamfunua Kristo, unabii unahusu siku za mwisho. Soma andiko.
Nasi tuna lile neno la unabii
Watu wa Mungu wana lile neno la unabii ambalo
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'ayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
mafanya mpaka na nyota. Unabii ni taa inamulika dunia ambayo imejaa giza. Ndio Kristo akasema kitabu cha Danieli kisomwe kikifunuliwa na unabii na tukisafisha na kusawisha na kitabu cha wimbo ulio bora. Ndio maana ukisoma kitabu cha Danieli, Danieli anasema, anaambiwa yafunge maneno haya maana ya wakati wa mwisho. Danieli akatamani kuelewa kitabu cha Danieli kinamuhusu ama hakimuhusu. Malaika Gabrieli akamwambia Danieli 12 mstari wa 8.
Nami nikasikia, lakini sikuelewa.
Lakini Danieli alisikia unabii ule lakini hakuelewa.
Ndipo nikasema, Ee Bwana wangu,
Danieli akasema hivi, akamuuliza malaika Gabrieli, e Bwana wangu,
mwisho wa mambo hayo itakuwaje?
rudia.
Mwisho wa mambo hayo itakuwaje?
Danieli alijua kitabu cha unabii kinahusu siku za mwisho.
Za mwisho.
Malaika akamwambia Danieli, pumzika, soma.
Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Maana yamefungwa hata. Kumbe kitabu cha Danieli kinalenga siku za mwisho.
Za mwisho.
Malaika Gabriel akamwambia Danieli, unaenda kulala kaburini, lakini Danieli wa mwisho, watumishi wa mwisho wa Mungu wa mwisho watasimama kutangaza kitabu cha Danieli. Mstari wa 13 pale pale.
Lakini nenda zako hata utakapokwisha mwisho ule, maana wewe utastarehe, nawe utasimama katika zamu yako
Safi. Na nini? Danieli akaambiwa atasimama katika zamu ya siku za nini?
yake za mwisho.
Siku za mwisho. Kitabu cha Danieli 2 mstari wa kwanza. Leo tunaingia Danieli 2. Jana na juzi tumeangalia Danieli 1. Leo tunaangalia Danieli 2. Kwa nini kitabu cha Danieli kisomwe? Danieli 2:1.
Inasema katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, mfalme Nebukadneza aliota
Hii wa Mfalme Nebukadneza alipolala kitandani mwake aliota nini?
ndoto,
Aliota ndoto na maono yake safi.
na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri.
Tulia kwanza. Mfalme Nebukadneza alipoenda kulala, Mungu akamfunulia kupitia njozi. Maana imekuwa kawaida ya Mungu kufunulia watu njozi na kuonyesha matukio siku za mwisho. Akamfunulia kupitia ndoto. Maana imekuwa unabii Mungu analeta kwa njia nyingi. Tulianzia unabii tukaona Mungu analeta kupitia njozi na maono na pia mifano. Amosi, Hosea, samahani mwalimu wangu. Hosea 12 mstari wa 10. Soma andiko.
Inasema 12:10, tena nimenena hao manabii,
Biblia inasema Mungu anasema tena nimenena nao manabii, ameongeza maono na ndoto nimetumia.
nami nimeongeza maono. Kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Tunaona hata Danieli alipolala, mtumishi wa Mungu, Mungu alitumia ndoto kumfunulia historia siku za mwisho. Danieli 7:1 mwalimu wangu.
7:1 Danieli.
Kawaida Mungu amekuwa akitumia ndoto na njozi kufunulia watu, na wakifunuliwa wanafanyaje? Soma kwanza mambo yako.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto
Sawa. Danieli aliona ndoto.
Na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Kumbe imekuwa kawaida ya Mungu kufunulia watu historia siku za mwisho kupitia ndoto na nini? Na maono. Tofauti ya manabii wa uongo duniani, wanasema Mungu amewaonyesha, wakiamuka wanaanza kutangaza. Manabii wa kweli wa Mungu wakifunuliwa na Mungu waliambiwa wafanye nini? Habakuki 2:2.
Bwana akanijibu akasema, iandike jozi ukaifanye iwe wazi
Safi. Uandike hiyo njozi, ndoto umepata ukaifanya iwe wazi katika vibao,
katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Kumbe manabii wa Mungu wakiota ndoto walikuwa wanaiandika.
Wanaiandika.
Manabii wa uongo wakiota ndoto kwa sababu ya kukula vibaya, wakiamuka wanasema wameonyea.
Wameonyeshwa.
Hiyo ndio tofauti ya manabii wa Mungu na manabii wa uongo. Ndio Kristo akasema mfalme aliota ndoto na Mungu alileta hii ndoto kufunua nini? Amosi 3:7, mwalimu wangu. Soma andiko Amosi 3:7. Ndiweze kuelewa polepole. Historia ya dunia inapofungwa, Mungu hawezi fanya jambo lolote bila kufunulia watu wake. Watu wanasema ugonjwa wa corona uliandikwa kwa Biblia, Yeremia 9:18 9. Enda usome nyumbani. Hebu kwanza soma ile andiko kwanza nyumbani.
Inasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii zake
Bila Kumbe kawaida ya ndoto na njozi ilikuwa ni kufunua siri za Mungu.
za Mungu.
Mungu akafunulia Nebukadneza siri, na alipofunua siri Mungu akaiondoa ili msumbue akili. Dunia imekuwa kawaida ya Mungu kutumia pia mifano kufunulia watu siri zake. Mathayo 13:34, mwalimu wangu.
Haya yote Yesu aliambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuambia neno.
Maliza. Mungu anatumia mifano pia kufunua unabii wake. Tunaona katika kitabu cha Danieli tunaenda kuanza kufunua mifano na pia ndoto zenye Mungu alifunulia Danieli na pia mfalme Nebukadneza. Tunaona, naomba kwamba kwa unyenyekevu Mungu atusaidie na atuongoze tunaposoma kitabu cha Danieli 2. Danieli 2:1 sasa mwalimu wangu.
Inasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto
Wa safi. Nebukadneza mfalme wa Babeli aliota ndoto.
na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Maliza.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi.
Unajua, imekuwa kawaida mfalme wa Babiloni hakuwahi amini Mungu anaweza muonyesha amfunulie. Sasa Mungu alitamani kumfundisha. Mfalme alipoamka asubuhi, badala ya kuuliza Mungu aliyepatiana njozi, alienda kwa kina nani?
Waganga.
Waganga. Maana mfalme wa Babiloni Nebukadneza aliamini waganga kuliko kuamini Mungu. Ezekieli 21:21, mwalimu wangu. Ezekiel 21:21. Tena mfalme alipoamka asubuhi akawaita waganga, wasihiri na Wakaldayo ili wampatie tafsiri ya njozi ile, wakashinda. Soma andiko.
Inasema maana mfalme wa Babeli
Mfalme wa Babeli Nebukadneza Maliza.
alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga.
Kumbe mfalme wa Babeli Nebukadneza aliamini waganga kuliko kuamini nini?
Mungu.
Ndio Mungu anasema hivi, amelaaniwa mtu yule anayetegemea wanadamu kuliko kutegemea Mwenyezi Mungu. Yeremia 17 mstari wa 5. Ndio tuangalia jioni ya leo, Mungu ameruhusu waganga, na msiangalie waganga ambao wako mafichoni. Waganga leo walihamia wapi? Tunaendelea kuangalia jioni ya leo. Sikia venye Biblia inasema.
Inasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule, amelaaniwa mtu yule, amelaaniwa mtu yule
Bwana Mungu anasema hivi, rudia, rudia. Mtu ako na laana mtu gani?
amtegemea mwanadamu,
Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu huku.
amemfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
Leo watu wanategemea wanadamu, waganga ambao tunaenda kuangalia jioni ya leo, si ndio?
Naam.
Sasa Mungu akasema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu
Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
huku. Maliza.
Maana atakuwa kama fukara nyikani,
Biblia ikasema mtu yote akimtumainia mwanadamu amefanya nini?
amelaaniwa.
Amelaaniwa. Sasa Nebukadneza alipoamka akaita waganga, akaita nini?
Waganga.
Waganga, maana aliamini waganga wako na uwezo wa kumsaidia kuliko kusaidiwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mungu akasema hivi, Kwa habari ya siri za Mwenyezi Mungu hakuna mtu ako na uwezo. Waganga walipoitwa, sikia mstari wa 10, Danieli 2 mstari wa 10, walipoitwa walishindwa kutoa tafsiri ya Mwenyezi Mungu. Soma.
Wakadai wakajibu mbele ya mfalme wakasema,
Waganga walipoitwa wakajibu mbele ya mfalme wakisema hivi, aweza
hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga
Sawa. Kumbe siri za Mungu watu wanajua ni watu wa Mungu.
wa Mungu.
Ndio Mungu akasema lazima amuinue. Na unakumbuka jana tuliona Danieli, Azaria, Mishaeli na Abednego walipokubali maagizo ya Mungu, Mungu aliwapatia hekima wale vijana wanne, wakawa wanatawala katika serikali ya Babeli. Sasa kulikuwa na wenye hekima wa Mungu na kulikuwa na waganga. Waganga ndio waliitwa kwanza na mfalme. Ndio unaona katika taifa za dunia watu wa Mungu wanaitangwa wakati kimeumana. Waganga ndio wanatanguliana kwa wafalme wa dunia kwanza. Sasa nataka usikie. Mungu akasema katika Israeli asipatikane mganga. Mungu alipiga marufuku Israeli kupatikana nani? Mganga. Kipindi cha mwisho leo tumekubali waganga kuwategemea kuliko kutegemea Mungu. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 mpaka 12. Mwalimu wangu.
Asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe,
Mungu akasema katika Israeli asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au bintiye kati ya moto.
wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri,
Maliza. Soma. Mungu akapiga marufuku betting, wala mwenye kubashiri.
wala msihiri, wala mtu alogai kwa kupiga mavundo, wala mtu apandishaye pepo.
Maliza. Maliza. Mungu akapiga marufuku Israeli asipatikane mtu anayepandisha pepo kama Akorino. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Wakorino wako na pepo inashikanga mgongo, inaitangwa pepo uisha, ambayo lazima itwe na gharama. Sio? Sasa inapokushika kichwa inakuwa mteja. Unaangu Mungu akasema asipatikane katika Israeli mtu anayepandisha pepo wala nani?
Wala mchawi. Mchawi.
Mungu alikuwa amepiga marufuku mchawi kupatikana Israeli. Maliza.
Inasema wala mtu aombaye wafu.
Mtu anayeomba wafu, ibada za wafu, misa za wafu kanisani, Mungu alipiga X. Leo tunaona maiti zinaletwa kanisani, eti kunakuja kuombea maiti. Mungu tunayeabudu yeye na maiti ni kama polisi na bangi. Marko 12 mstari wa 27.
Inasema
Hasipatikane ndani ya kanisa la Mungu mtu ambaye anayeombea wafu. Soma andiko Marko 12 mstari wa 27.
yeye si Mungu wa wafu,
Mungu tunayeabudu sio Mungu wa wafu, bali walio nini?
bali walio hai. Hai.
Leo watu wameamua ibada ya kuabudu wafu, waganga na wanaoabudu wafu wote ni gari moja. Dereva ni nani?
Shetani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ile kipindi cha mwisho Biblia ikasema maiti anapokufa anafaa kuzikwa kaburini. Maiti akikufa hana jambo lolote chini ya jua. Mhubiri 9 mstari wa 5. Soma mwalimu wangu. Ndio tunaanza waganga jioni ya leo, na nisizungumzie akina Karumanzira. Nataka nikuonyeshe waganga walihamia wapi kipindi cha mwisho. Soma andiko mwalimu wangu.
Inasema Mhubiri 9:5. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Mungu anasema sisi tulio hai tunajua siku moja tutafanya nini?
Tutakufa.
Lakini rudia, rudia, hawajui
Lakini wafu, lakini wafu, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena.
Mtu akikufa ana ijara tena.
Maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Mtu akikufa azikwe na asahaulike milele na milele, kesi imefungwa. Mungu akasema hasipatikane mtu anayeomba pia wafu katika Israeli. Mungu aliweka X akasema waganga wasipatikane, lakini leo duniani badala ya kukataa waganga tumewaruhusu tena. Mungu alisema katika Israeli muganga ni marufuku. Walawi 19 mstari wa 31, Leviticus 19:21 31, samahani, Leviticus 19:31.
Inasema 19:31, usiwaendee wenye pepo,
Safi. Mungu akaambia watu wake usiendee wenye nini?
Pepo.
Rudia, rudia, au usiende kwa wenye pepo wala nini?
Usiwaendee wenye pepo, usiwaendee wenye pepo, wala wachawi, Wachawi,
Kuna wale wana mapepo na kuna wale ni wachawi.
Wachawi.
Mungu akapiga marufuku akaweka X katika Israeli. Kipindi cha mwisho, mtu akifanyiwa kitu kibaya, ameibiwa, anakimbilia Mganga anakimbilia nani?
Mganga.
Unajua mganga ako na uwezo wa kufanya karumanzira zake, akufanya ukule nini?
Nyasi.
Haya, kibua sauti yako hapa kwa haraka. Kibua sauti. Tunaona Mungu akasema Israeli asipatikane mganga, lakini leo waganga wamekuwa. Mungu akasema mganga akipatikana Israeli apigwe kwa mawe. Kwanza soma Walawi 20 mstari wa 6 kwanza.
Inasema na mtu yule atakayeendea wenye pepo
Mungu akaambia wana wake, watu wake, na mtu yule atakayeendea wenye pepo maliza.
na wachawi ili kuzini pamoja nao
Kumbe ukienda kwa mganga ama kwa wachawi unafanya uzini, unavunja amri ya Mungu inayosema usizini.
uzinifu.
Sasa maliza andiko.
Nitakaza uso wangu juu ya mtu yule.
Yaani Mungu akasema mtu atakayeendea hawa waganga, na nataka kuonyesha jioni ya leo hawa waganga ni akina nani. Ukiendea hawa waganga, Mungu anasema atakaza uso wake, hata ukimuomba aweze akakusikia. Sasa mganga akipatikana Israeli afanyweje? Walawi 20 mstari 27 pale pale.
Inasema 27. Walawi.
Sawa.
Inasema
Kitabu cha Danieli Yesu amesema kisomwe, maana kinahusu siku za mwisho. Unabii unamfunua Kristo, tumtegemee Yesu ambaye hako katika hekalu la mbinguni, anafanya kazi ya mwisho. Soma andiko Walawi 20:27.
20:27. Inasema tena mtu mume au mtu mke,
Sawa. Sasa Mungu akasema mtu mume au mtu nani?
mke, mke, mke aliye na pepo na pepo au aliye mchawi, hakika atauawa,
Mtu nani? Mtu mume au mtu nani? Maliza. Aliye na nini? Au maliza. Hakika katika Israeli mchawi ama aliye na pepo hakika alikuwa anafanya nini?
anauawa.
Anauawa aje?
Watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao.
Mungu akasema mtu mume ama mtu mke akipatikana akiwa mwenye pepo ama mganga anapigwa na mawe.
Mawe
Leo tumeentertain waganga. Tunaona waganga wanafanya karumanzira zao, wanaanza kukoroga akili za watu. Sasa angalia hapa, ndio unaona mchawi mmoja ametokea katika nchi, katika kijiji cha Busia, analisha watu nyasi na watu wanafurahia, huyu ni mtu anahitajika. Mungu akasema mganga au mchawi apigwe na nini?
na mawe.
Haya, sikia.
Na mtazamaji, habari ifuatayo ni habari ya kusikitisha na ya kushtusha, kwani umejiuliza kama binadamu anaweza kula nyasi? Mtazamaji, ukiendelea kutafakari hayo, kizaazaa kiliweza kushuhudiwa katika kaunti ya Busia baada ya washukiwa wezi kuanza kula nyasi kwa boma ya mwenyeji mmoja anayesemekana kuwa mwenye ng'ombe hao. Caroline Mugure anatusimulia kwa kina.
Wenyeji wa kijiji cha Bukulumi, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, wameachwa vinywa wazi baada ya wanaume wawili ambao wanashukiwa kuhusika na wizi wa ng'ombe kwa boma moja eneo hilo kupagawa na kukula nyasi baada ya kufanyiwa mazingaumbwe na mwenye ng'ombe hao. Hii ni baada ya mwenye ng'ombe hao ambaye hakutaka kutajwa jina kukerwa na mienendo ya kuibiwa mifugo wake kila mara na watu wasiojulikana, kisha kuamua kuchukua hatua ya kutafuta usaidizi kutoka kwa daktari wa kienyeji Paul Okello ambaye alifanya kalmanzira zake na kuwanasa wawili hao.
Mimi naitwa Dr.
Aya, pause.
Paul
Rudia kitabu cha Walawi 20 mstari wa 6. Mungu akasema asipatikane mganga katika Israeli. Leo tumeentertain waganga, anajiita Daktari Paul Okello mganga. Sasa anafanya karumanzira zake, anafanya watu wanakula nyasi. Kwa kawaida mganga anaweza tumia nguvu za ushirikina alishe watu nyasi.
Nyasi.
Rudia kitabu cha Walawi 20 mstari wa 6.
Inasema na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule,
Maliza. Mungu akasema ukienda kwa waganga na wachawi, Mungu hata ukiomba hatafanya nini?
hatasikia.
Sasa sikia venye watu wanafurahia kuona mganga. Haya, sikia.
Okello, nyumbani nikaliwa karibu na Tangakona na Busia County. Nilipoitwa hapa, niliitwa kwamba ng'ombe zilikuwa zimeibiwa zaidi ya ng'ombe tatu. Tukaelewana na wenye boma, tukakuja moja kwa moja, ambaye ni siku ya jana. Nikatega mambo yangu kwa hiyo zizi la ng'ombe, nikauliza wanakijiji nifanye kazi, wanakijiji wakakubali. Hata Liguru wa area alikubali, hata OCS wa Bumala alikubali, alisema daktari, fanya kazi yako, kwa sababu hata juzi kuna kazi nyingine nilikuwa nimefanya kule Bumala, kuna ng'ombe zilikuwa zimepotea, watu wakapatikana.
Pia kuna ng'ombe pale zilikuwa zimeibiwa upande wa Hunyangu, ng'ombe 4 zikapatikana. So ndio jana nilichukua fursa nikakuja na wenye boma, tukajaribu kufanya mambo yetu kidogo, nikatega, nikauliza wananchi kama umehusika jitambulishe, walikataa. Nikatega gaumbe zangu kwa zizi la ng'ombe. Nilipotoka jioni nikapigiwa simu, kuna watu wako wamepatikana.
Inadaiwa kuwa wawili hao ambao ni wenyeji wa kijiji hicho.
Aya, Mungu amesema ya kwamba hasipatikane mganga katika Israeli.
Mtazamaji,
Leo watu wameentertain waganga duniani. Ndio maana ukitoka Busia unaingia hapa Kitui, mtu akaiba shilingi 4,000 akalishwa nyasi. Kwa kawaida mganga wa kawaida ana uwezo wa kulisha watu nyasi, anafanya karumanzira zake. Jioni ya leo sizungumzii hawa waganga. Kuna waganga leo wamejificha kipindi cha mwisho, wanafanya mambo yao pasipo watu kujua. Haya, sikiza wewe kwanza.
Mtazamaji, maajabu hayaishi na yalijitokeza huko Ukambani baada ya bwana mmoja kulazimika kula nyasi na majani baada ya kuiba shilingi 4,000 kutoka kwa mkubwa wake katika kijiji Katiethoka huko Kitui. Wananchi walitizama sinema ya bure, bwana huyo akitafuna majani kama mnyama. Mtu huyo alikuwa amekana kuiba pesa hizo na inasemekana aliyeibiwa alitafuta huduma za mganga.
Kwa kawaida mganga wa kawaida ana uwezo wa kulisha watu nini?
Nyasi.
Mganga ana uwezo wa kulisha watu nini?
Nyasi.
Sasa Mungu akasema usiwaendee waganga watu kama hawa. Mganga wa kawaida ana uwezo wa kufanya karumanzira zake, analisha watu Sasa swali ni je, waganga, maana mganga ana uwezo wa kulisha wanyasi watu, si ndio?
Nyasi.
Sasa waganga waliambia wapi? Maana leo, maana nini?
Leo.
Roho, nataka unishike vizuri.
Leo. Hii.
Roho, waganga walitoka vichakani mahali wanajificha, kuna mahali walihamia. Mganga wa kawaida unayenisikiliza, elewa ako na uwezo wa kulisha watu nyasi.
Nyasi.
Je, mchungaji anaweza lisha watu nyasi kama mganga? Haya, sikia.
Celebrate Jesus. Now, we are supposed to eat the bread, but they're going to eat special bread before they eat this. If Jesus can turn water into wine, fish into his body, huh? Loaves from the boy into what? Into what? Into his body. People can eat. So I'm going to give them food from above. And they're going to eat for this year, 2014. Huh? Huh? Some people are fasting, but they're going to eat the fulfillment from above. Wake up! Stand up!
Sasa huyu ni mchungaji anaitwa Pastor Rego kutoka South Africa. Sasa huyu ametupia washiriki. Huyu ametupia washiriki pepo ambayo unasikia kuna wale wanatoa sauti kama kondoo, wengine kama mbuzi. Tuko pamoja?
Naam.
Unasikia wanalia, wengine wanalia kama kondoo. Sasa kuna chakula huyu anataka kuwalisha. Tumeona kwa kawaida mganga ana uwezo kulisha watu Haya, tujue waganga walihamia wapi.
Nyasi.
Endeleza video. Ndio hawa ukiangalia vichwa ni mteja, haelewi kitu yote.
Stand up! Upright.
Haya, sikia.
Attention! Close your mouth. Okay, I see food outside. Look at that. Look at that food. Be quiet. Be quiet. Okay, go and eat. Go and eat. Go eat outside.
Haya, mnakula nini?
Go quickly. Eat quickly.
Haya, ukiona nitakwambia tutulie. Haya, pause. Huyu sio mtu ameibia mtu kitu yake, si ndio? Alienda ibada asubuhi akienda kutafuta nani?
Uso wa Mungu.
Uso wa Mungu, si ndio?
Naam.
Sasa ameenda kwa mganga, maana waganga walitoka mafichoni, maana mganga wa kawaida ana uwezo wa kulisha watu nini?
Nyasi.
Sasa huyu ametupiwa pepo, kichwa ikakuwa mteja. Tuko Pamoja.
Naam.
Sasa anapotupia pepo kitu unakuwa mteja, mchungaji anakucontrol kama puppet, akikuambia hata ukule mawe utakula. Tunaona leo waganga na unaona wanakula pasipo kujua. Tunaona leo mtu anaweza tembea miguu kutoka Kitengela mpaka Nairobi kwa sababu ya mtu fulani. Haya, sikia, endeleza video uone.
Eat quickly. Today, no time, no time. You eat quickly. Limited time today.
Haya, huyu unaona ana wasiwasi, anakula nyasi tu vizuri, maana ametupia roho ya uganga. Naamini. Pause kidogo. Huyu hata umuulize nini alikuwa anafanya, anakuambia mimi nimetoka misa ya kwanza. Ndio maana leo waganga walitoka mafichoni, wako ndani ya kanisa, wanatupia watu pepo. Kuna wale wanatupia nyoka, anatembea kama nyoka kanisani, wana mapepo. Ndio maana hawa watu wanawakimbilia, wanadhani ndio wana usaidizi. Wao wenyewe wana shetani na wenye wamekuja wana shetani. Shetani hawezi toa shetani. Marko 3 mstari 23. Hapa ndio waganga wameamua. Nataka kuonyesha Kristo anasema usiende hawa watu, halafu jioni ya leo nikupatie wewe forward yenye Kristo anapatiana. Soma andiko.
Inasema akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani?
Safi. Yesu anauliza, inawezaje mchungaji ana shetani na wewe una shetani, mtatoana aje? Eka kamba hapo, tunarudi. Tunaona kipindi cha mwisho watu wamedanganywa. Ndio unaona leo huyu analisha watu nyasi, mwingine Uganda hapa juzi analisha watu panya na nyoka. Kwa in the name ya Yesu anatoa pepo. Polepole tunakuja sasa. Yesu akasema hivi, hawa akasema ni wachawi, usiwaendee. Isaia 8:19. Sikia venye Yesu anawatambua.
8:19.
Isaia 8:19.
Ina wakati watakapokuambia
Na wakati mtu yote atainuka kuambia hivi,
tafuta habari kwa watu wenye pepo
utafute habari kwa watu wenye mapepo na nini.
na wachawi
Sasa sikia, na nini?
waliao kama ndege
Hao wachawi na wenye pepo wanalia kama nini na nini?
na kunong'ona, waliao kama ndege na kunong'ona,
Rudia hapo juu, waliao na nini? Haya, sikia wachawi ndani ya makanisa wenye wanalia makanisani. Haya, pause. Eti hiyo ni maombi. Tunaona Kristo akasema usiende wenye pepo au nini?
au wachawi.
Leo ibada ya Mungu imekuwa tulivu, watu wanaimba nyimbo za sifa kumtukuza Mungu. Kesho nasema nini?
Kesho, kesho.
Nasema nini? Utasikia balaa. Sikia ibada ya kesho inakuanga aje kwa Biblia, Kutoka 32 anza mstari wa kwanza. Ndio unaona leo waganga wamefungua makanisa, wanatupia watu pepo na watu wamejaa. Kichwa ni mteja. Haya, soma andiko, ibada ya kesho, Kutoka 32 mstari wa kwanza, pili, tatu.
Hata walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima,
Wana wa Israeli walipokaa katika mlima Sinai, Musa akakawia kuendea amri 10. Wakaambia Haruni hivi, huyu Musa hatujui kama amekufia mlimani, kitu utafanya tutengenezee miungu. Soma.
Wakakusanya wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, kutufanyizia miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata.
Sawa. Maliza. Maliza.
Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee.
Maliza. Maliza.
Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni, akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama ya kuyeyusha.
Maliza. Safi. Haruni akatuondoa watu kwa sabato ya Mungu, akaleta ibada tofauti na wenye Mungu alipatiana.
Akatengeneza sanamu ya ndama na kuiyeyusha.
Nao akasema, hiyo ndiyo miungu yako ee Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Maliza.
Naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu.
Haruni alipoona ya kwamba ni hivi, akatengeneza madhabahu.
Haruni akatangaza akasema,
Haruni akatangazia watu akasema hivi, rudia, rudia, itakuwa.
kesho, kesho, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana,
Musa anasema leo ni sabato kwa nani?
kwa Bwana,
Haruni anasema kesho ni sikukuu kwa nani?
kwa Bwana.
Kwa Bwana. Hiyo ibada ya kesho itakuwa aje? Soma.
Hii inaendelea kusema hii itakuwa sikukuu kwa Bwana.
Maliza.
Wakaondoka asubuhi na mapema,
Watu wakaamuka kabla jogoo haijawika asubuhi na mapema, wakaenda misa ya kwanza, wakatoa dhabihu na sadaka,
wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, wakaketi kula na kunywa,
wakaketi kukula na kunywa, wakaamuka wafanye nini?
wakaondoka wacheze wacheze.
Rudia Yesu kesho. Hiyo ibada ya kesho inaanzaga saa ngapi mpaka saa ngapi? Wafalme wa Kwanza 18:26.
Inasema 18.
Hakuna kitu guesswork kwa Biblia. Uanze kujipanga, maana Kristo anasema usiendee waganga, wameamua kuharibu sabato ya Mungu. Ndio hao kesho utasikia sikia.
Inasema wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaletea jina la Baali tangu asubuhi
Waliita jina la Mungu wao Baali tangu asubuhi asubuhi.
hata adhuhuri, hata adhuhuri,
Kumbe ibada ya kesho ni ya kutoka asubuhi saa 7 pale inafungwa.
mpaka adhuhuri.
Sabato ya Mungu inaanza saa ngapi mpaka saa ngapi? Walawi 23 mstari wa 3. Tunaona waganga wameondoa watu kwa mpango wa Mungu. Oh, njoo nimeonyesha nyota yako. Huyo ni mganga. Soma andiko kwanza.
Inasema mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Maliza.
Msifanye kazi hii namna yoyote, ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Maliza. Kumbe ilikuwa sabato ya Bwana. Hiyo sabato ni saa ngapi mpaka saa ngapi?
Inasema 32, itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya 9 ya mwezi, wakati wa jioni,
20 na ngapi? 32. Soma. Maliza. Sabato ya Mungu ni jioni.
tangu jioni jioni
Tangu nini? Leo watu wamekataa maagizo ya Mungu, wamekataa ibada ya Mungu, wameingia katika ibada za waganga kanisani. Mungu akasema sabato ni jioni mpaka jioni.
jioni.
Sasa jioni ni saa ngapi? Ili ujue sabato ya Mungu imeanza. Mungu akasema usiendee wenye pepo. Leo watu ndio wamejaa. Mtu anasema huyu mchungaji amenionyesha. Mungu aonyeshage kwa njia hiyo, na Mungu atumie miujiza jinsi watu wanatumia kipindi cha mwisho. Mungu amesema soma neno lake atakufunulia iliyo kweli. Yohana 10 mstari wa 40 kwanza, mwalimu wangu. Tunaona waganga unamta mtu wako pale anakuambia kuna mtu anakuroga, kuna mtu anafanya. Mungu anasema mtumainie Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, usitegemee wanadamu wala akili zako. Soma andiko.
Inasema kaenda zake tena ng'ambo ya Yordani mpaka mahali pale alipokuwapo Yohana akibatiza.
Safi.
Hapo kwanza akakaa huko, na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote,
Maliza. Yohana Mbatizaji hakufanya ishara yoyote.
lakini yote aliyosema Yohana katika habari za huyu yalikuwa ni kweli.
Ni nini? Kristo anafunua ukweli kwa Biblia kipindi cha mwisho, miujiza ng'o. Tunaona makundi ni matatu yanaenda kanisani kesho. Makundi mangapi?
Matatu matatu.
Makundi mangapi? Kikundi cha kwanza akiendi kwa sababu kinatafuta kweli ya Mungu, ni aonewe kama nyota yake imekamatwa katika anga. Sikia Mathayo 12:37.
38 Inasema basi hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakajibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Kikundi cha kwanza. Maliza. Walitamani kuona ishara na miujiza kwa nani?
Kwa Yesu.
Yesu aliwapatia. Mstari unaofuata.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara.
Kizazi chatafuta. Kikundi cha kwanza cha watu wanaenda kanisani ni kuangalia nyota yao imekamatwa ishara na miujiza. Kikundi cha pili, Mathayo 8 mstari wa 19. Watu siku za mwisho hawatafuti kweli, ni kudanganywa. Waganga walihamia. Muganga mkuu nchi ya Kenya namba 1 ni Ezekiel, namba 2 Awori. Daraja ni kubwa, ujipange kwa mkutano.
Soma andiko.
Hii inasema, mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako.
Safi. Endelea.
Yesu akamwambia, mbweha wana pango
Safi. Yesu akasema mbweha wana pango, maliza.
na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake.
Lakini Yesu Kristo akapiga hesabu mara mbili. Kama huyu ndio Yesu nafuata, naweza akanipatia kitu. Watu wanaenda kanisani, kikundi cha pili material possession. Kikundi cha tatu sio wa miujiza, sio wa material possession, wanatafuta nini? Yohana 6:26.
Yesu akajibu akasema, amina amina nawaambieni,
Hakika hakika nawaambieni,
ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara,
ninyi hamtakuja kanisa kwa sababu ya ishara na miujiza.
bali kwa sababu mlikula ile mkate mkashiba.
Wanaenda kanisa maana baada ya ibada kuna chakula na kuna basi ya kuwabeba. Makundi matatu. Yesu akasema sabato yake ni jioni mpaka jioni.
Mpaka jioni,
Sasa ibada ya waganga ambao wameamua makanisani wakitupia watu mapepo wanaanza saa ngapi mpaka saa ngapi?
asubuhi hadi adhuhuri.
Asubuhi mpaka asubuhi mpaka saa 7, si ndio?
Adhuhuri. Naam.
Sasa jioni ya Mungu ni saa ngapi?
Naam.
Mungu akaweka mianga miwili katika anga. Vitu ngapi? Mianga miwili katika anga. Mwanzo 1 mstari wa 14, soma.
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe dalili na majira
Maliza. Endelea. Mungu akaweka mianga miwili ikuwe ndio dalili na majira.
na siku na miaka.
Maliza.
Tena
Kumbe nini ilikuwa inatusaidia kujua majira, siku na miaka? Ni mianga miwili.
miwili.
Mianga gani? Mstari wa 16 pale pale.
Mungu akafanya mianga miwili
Mungu akatengeneza mianga miwili.
mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku.
Maliza. Jua itawale mchana. Yesu akasema mchana jua, jioni zikibadilishana, zikifanya nini?
Mwezi zikibadilishana,
Siku nyingine imeisha, ingine imefanya nini?
imeanza
Sasa sikia Biblia venye inasema. Yesu akasema jioni mpaka jioni, maana siku ya Mungu inaanzia jioni na inaishia jioni.
jioni jioni.
Mwanzo 1:5, soma.
Mungu akaita nuru mchana
Mungu akaliita nuru mchana.
na giza akaleta usiku.
Maliza.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja
Ikawa kumbe siku ya Mungu inatengenezwa na jioni na asubuhi.
na asubuhi.
Mstari wa 8 pale pale.
Inasema Mungu akaleta lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya pili
Ikawa kumbe siku ya Mungu inatengenezwa na jioni na jioni na asubuhi, si ndio?
na jioni. Naam.
Sasa jioni ni saa ngapi tujue siku ya Mungu imeanza? Marko 1:32.
Hata kulipokuwa jioni
Hata kulipokuwa jioni, kumbe jua likizama jioni, siku nyingine imeisha, ingine imefanya nini?
na jua limekwisha kuchwa, imeanza.
Siku iko na masaa 24. Masaa 20 na mangapi?
Na manne
Lakini mchana kutoka jua lianze mpaka jioni ni masaa 10 na ngapi?
na mbili
Na mbili. Usiku masaa 10 na ngapi?
na mbili.
Sasa kama mchana ni 12 hours, jioni inafaa kuwa 12 hours.
Naam.
Yesu tusaidie. Yohana 11 mstari wa 9.
Yesu akajibu akasema, je, saa za mchana si 12?
Mchana. Yesu akasema hivi, saa za mchana, kumbe mchana uko na masaa 10 na ngapi?
Na mbili na mbili.
Na usiku masaa 10 na ngapi? Inatengeneza 24 hours. Siku ya Mungu inaanza jioni jua likitua. Sasa swali litabaki, nani alibadilisha? Ngoja kuanzia kesho tujue nani alibadilisha. Usijali. Sasa Mungu akatengeneza sabato yake, akaipatia wanadamu. Mwanzo 2 mstari wa kwanza. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Inasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kuyafanya kazi yake yote aliyoifanya.
Maliza. Endelea.
Mungu akaibariki siku ya saba
Mungu akaibarikia siku ya saba na nini?
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya.
Endelea. Ili ujulikane wewe ni mtu wa Mungu, Mungu anakujua na nini? Kutoka 31:17 mwalimu wako. Direct injection. Sijali. Ndio unaona leo watu wameondolewa kwa mpango wa Mungu, wakaingia mahali waganga wako, wanalia kama ndege, watu wanalisha uchafu ndani ya kanisa la Mungu. Soma Kutoka 31 anzia 16 na 17.
Inasema 16, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato,
Mungu kaambia wana wa Israeli watashika sabato.
kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote.
Maliza.
Ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi
Ili ujulikane wewe ni mtu wa Mungu, ni ishara kati ya mimi
na wana wa Israeli milele.
Unajua kuna dalili ya mvua ni nini?
Mawingu
Ni mawingu. Ishara ya mvua ni nini?
ni
Matope. Tuko pamoja?
Sasa ili ujulikane wewe ni mtu wa Mungu, ni sabato unajulikana na Mungu alitenga sabato yake.
Nayo
Kuna mtu aliibadilisha. Kuanzia kesho ujipange. Ndio tumeanza hii wiki ya mwisho tunapofunga, ndio utaelewa mambo utaelewa kipindi cha mwisho. Sasa hawa waganga wakaamua kuondoa Mungu katika mpango wao, wanafanya watu wawategemee ili wasitegemee Mungu. Tuko pamoja? Mpango wa Mungu ni huu. Nataka unishike. Mpango wa Mungu ni gani?
ni huu.
Ya kwamba ukipiga magoti nyumbani kwako Mungu anaweza kusikia. Mpango wa shetani ni uendee watu kama hawa. Waibrania 4:16. Yesu Kristo kwa patakatifu anafanya kazi ya mwisho. Mpango wake, piga magoti ukiwa kwa nyumba, Mungu atakusikia. Soma andiko.
Inasema basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri,
Mungu anasema ukaribia wewe mwenyewe kiti cha neema kwa ujasiri na nini?
ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Sasa hawa wamedanganya watu. Mungu amenionyesha nyota yako imekamatwa katika anga, toa pesa uvunje madhabahu. Mungu anasema huyo ni mganga. 47:12 kitabu cha Isaia. Tunaona Mungu akasema usiwaendee waganga wanaolia kama ndege na kunong'ona. Soma andiko.
Inasema simama sasa na uganga wako na wingi wa uchawi wako uliojitabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda.
Maliza. Sawa. Endelea. Maliza.
Umechoka kwa wingi wa mashauri yako.
Safi.
Basi na wasimame hao wajuao falaki,
Simama. Wasimame wao wajue faraki.
wazitazamao nyota,
Kumbe Mungu anasema watu wanaosema wanatazama nyota ni waganga.
waganga.
Mungu akasema usiwaendee. Tuna kipindi cha mwisho, watu wamekataa Mwenyezi Mungu. Mungu anasema amebarikiwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Hata serikali za dunia, watu leo wanasema oh, rais tulimchagua hatusaidii, ahadi ya kutimiza. Zaburi ya 46 mstari wa 3.
Msiwatumainie wakuu
Psalms 146 verse number 3. Mungu anasema usiwatumainie wakuu wa dunia hii ama nini?
wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
Usitegemee rais, maana hata yeye analia, uchumi ni mbaya. Isaya 24 mstari ni ule wa 20. Tegemea Mungu. Soma andiko.
Inasema 24:20, dunia inalewalewa kama mlevi,
Sawa. Dunia hii Mungu akiangalia ni kama venye mlevi anakunywa anatembea. Dunia hii inarewalewa kama mlevi.
nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake itailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena
Maliza. Nayo wala Yesu ametabiri uchumi wa dunia utaanguka wala utainuka tena.
tena.
Hakuna rais akona uwezo wa kuinua uchumi wa dunia. Jua hiyo free of charge. Mungu akasema hivi, wenye haki wanaishi kwa imani. Warumi 1:17, mwalimu wangu.
Hii Warumi 1 inasema 1:17 inasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake
Mstari wa 17. Haki ya Mungu ikidhihirishwa ndani yako toka imani hata imani.
toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki ataishi kwa imani.
Rudia, rudia, ataishi. The righteous shall live by faith alone. Tegemea Mungu atakulisha. Lakini leo tumetegemea waganga. Bila mchungaji wangu, we nabii wetu amefufua Mama Rosa. Hata uvae nguo refu na una Yesu, we ni bure motoni. Unaona Kristo anasema tumtumainie Kristo ambaye ndiyo njia, kweli na nini na uzima. Yesu amepatiana sabato yake. Hata Muhammad alijua sabato ya Mungu ni Jumamosi. Soma andiko la Qurani 763. Leo watu wanakataa maagizo ya Mungu, wanaamua kuondoka kwa utaratibu wa Mungu. Hata uambie mtu aje, anakataa. Kuna siku utatafuta hii sauti usikie, itakosekana. Qurani 763.
Inasema 163, na waulize habari za mji uliokuwa kando ya bahari, wakivunja Sabato.
Nimesikia habari watu wa mji huo walikuwa wakivunja nini?
Sabato.
Kwani sabato waliambiwa wafanye nini? Sisome.
Inasema,
Endelea bwana.
inaendelea kusema Jumamosi ya mapumziko,
Kumbe Muhammad alijua sabato ni Jumamosi ya mapumziko, na akaandikia Waislamu akawaambia hakika sabato ni Jumamosi.
ya mapumziko.
Qurani 16:124.
Hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Hakika nini? Sasa watu wameanza kuondolewa kwa mpango wa Mungu pasipo kujua.
Kujua.
Unaona Muhammad akaambia Waislamu, follow me at your own risk.
Qurani 46 mstari ni ule wa ngapi? Wa 6 ama ni wa 9?
Wa 9.
Barikiwa mwalimu wangu. Anasema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui mtakaofanywa mimi na nyinyi mnaofanya nini?
Nao nifuata.
Soma kwa haraka.
Inasema 46 9 9.
9.
Inasema 9. Yani hapo. Inasema sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi
Sijui Muhammad anasema kama atakarango ajui kama venye atafanywa yeye,
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Muhammad anaambia Waislamu follow me at your own.
Risk.
Akawaambia tafuteni njia kumfikiria Kristo na muokoke. Qurani 5:35. Wacha hivyo leo mtu anakuja anakuhubiria, anakuambia rudia maneno haya nyuma yangu. Hakuna mtu aliokoa kurudia maneno. Soma hiyo andiko kwanza usikie.
Inasema 5:35 Suratul Maida, enyi mlioamini,
Safi. Barikiwa. Yaani Muhammad anaambia Waislamu, enyi mlio amini,
ya ayyuhalladhina amanu,
ukiadhiniwa, wasema kwa haraka, mcheni Mwenyezi Mungu.
mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria,
Waislamu wanaambiwa tafute njia ya kumfikiria, na mkipata njia Waislamu
wainieni kwa juhudi kwa ajili yake
upate barikiwa.
ili mpate kuokoka.
Kumbe Waislamu wanaambiwa tafute njia na waweze kuokoa.
Kuokoka.
Sasa nani ako na wokovu na nani ako na njia? Yohana 14 mstari wa 6 Waislamu.
Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi njia,
Kumbe njia ya wokovu ni Kristo. Mimi ndimi njia na nini?
kweli na uzima.
Usitegemee watu kama hawa. Ndio unaona hata Waislamu wanaamini waganga. Ndio ukipita kwa vikingi vya stima wameandikwa muganga Muhammad Arafati. Haya, sikia Qurani 7:120 ngapi? 24. Soma. Waislamu wanaamini waganga wanaweza badilishwa, ndio wanasujudu. Kwanza soma hiyo usikie.
Inasema 720. Inasema na wachawi wakapinduliwa,
Wachawi kwa dini ya Uislamu wakapinduliwa wakasujudu.
wakasujudu.
Sijui mbona hii songi mbele. Ndio kuonyesha pia Waislamu wanatoa pepo. Nilikuambia tukianza mkutano, waganga wa makanisa leo wanatumia vitambaa za white, Waislamu kitambaa cha red. Sijui kitu mbona isongi bwana. Sijui mbona inakwama. Haya, pole pole tu, sijali. Sijui, hebu tengeneze. Tunaona Mungu anasema anakuita wewe. Ujumbe huu sio wa kukutia uoga, bali ni kukuandaa kwa marejeo ya Kristo mara ya pili. Ningeomba uirudishe tu. Bali ilikuwa hapa. Finya hapa. Current slide. Haya. Haya, hebu soma kitabu cha Yohana Injili kwanza, mwalimu wangu. 14 mstari wa kwanza. Yohana Injili, sijali. Unajua ukifunua vitu za kweli, shetani afurahiangi, lazima alete vurugu. Omba sana na tuombe Mungu atusaidie tuweze kuelewa ukweli wa Biblia ambao Kristo amepatia kanisa lake, na sio kanisa lake tu, anatamani watu waweze kusikia kweli ya Mungu waweze kuokolewa. Unaona jioni ya leo tunatamani unaposikia hii sauti usifanye moyo kuwa mgumu, maana Yesu anasema wengi wamehubiriwa, lakini kwa sababu ya ukaidi wao. Naona mtu anasema huyu ndio wangu, nitafuata. Fuata Yesu Kristo, ndio anakupenda. Unajua watu wanasema kwamba oh, mimi nafuata nabii wangu, ama kufanyia nini? Yesu Kristo ndiye alikufa msalabani peke yake. Lakini leo watu tumemkataa Kristo kama njia, kweli na uzima. Ndio maana tumeitwa tumtumainie Yesu Kristo, maadamu Mungu anapatikana. Kuna siku utatafuta Mungu utakosa. Hebu soma Yohana 14 mstari wa kwanza na
Msifadhaike moyoni mwenu,
Yesu anasema tusifadhaike mioyoni mwetu, tumwamini Mwenyezi Mungu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nyumbani, Yesu anasema nyumbani mwa Baba yake, yaani kuna space kubwa ambayo tunaweza toshea kama tunamkubali Kristo.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Naona Waislamu wanaamini majini na wanaamini pia waganga. Tuko pamoja? Haya, sikia Qurani 72 mstari wa kwanza, 71 samahani, 1 mpaka 3, soma.
72:1-3. Soma.
Inasema, sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Kundi moja. Kundi moja la majini, mapepo yaliyoanguka na Lucifer. Kundi moja la majini lilisikia.
lilisikiza Qurani na kusema, hakika tumesikia Qurani ya ajabu inayoongoza kwenye uongofu, kwa hivyo tumeiamini
Tumesikia. Inayo Majini wanaamini kitabu gani?
Qurani.
Umesikia majini wameamini Biblia?
Bala.
Sasa angalia, ndio nakwambia tuanze kujipanga kipindi cha mwisho. Hata Waislamu wanatoanga pepo. Hebu sikia hii video kidogo, chezesha hapa
Aya, mbona tetemeka? Mbona wasiwasi? Vipi je?
pause kidogo.
Sasa utasema
Wachungaji ambao wamekataa maagizo ya Mungu wanatumia vitambaa za white, maana hapo ndio mapepo iko. Waislamu wanatumia kitambaa cha red, hicho ndio kinaita mapepo. Haya, sikia kwanza, sikia.
wewe niseme mimi. Wewe hujui. Wewe siwezi kawaita tu wajini wachawi. Wewe unasema hivi tu. Wajini, ukizungusha hicho kitambaa kwa nguvu. Kasimama, akazungusha tu. Unavyotaka wewe, hata mara 200, 120. Sema hayo maneno, sema hayo maneno. Wenye majini nini? Ngoja, watu wote kaeni chini, watu wote kaeni chini. Watu wote kaeni chini. Watu wote kaeni chini. Kina mama wote kaeni chini. Sifanyi mpaka mkae. Kaeni chini kule. Kaeni chini kule. Maana watu wengine wanaweza kusema yule bwana kapata mafunzo Nigeria, wengine hivi, kama kasema laki. Sasa huyu naye tumuone kapata Nigeria, Ulaya, Marekani huyu. Anaenda pale kati. Asema yale maneno nakwambia hapa, chini na mashetani wote, wachawi na watu, yani yote useme. Alafu zungusha, utaona wenye majini wachawi utafika hapo. Ah, twende. Zungusha. Weka maiki karibu, weka maiki karibu. Weka maiki mdomoni.
Haya, wacha tuone wako wapi. Haya, ndio huyu wa kwanza, niangalie. Ndio huyu wa kwanza, sikia. Ndio huyu amepagawa. Haya, angalia huyu, aangushe huyu. Ndio maana pia Waislamu wanaamini wana mapepo. Ndio maana Kristo anasema Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Mapepo yalipomuona Kristo yalitetemeka. Swali ni je, na yalijua huyu ni Yesu? Leo wewe jiulize swali, kama mapepo yanamjua Kristo mwana wa Mungu, wewe hata mtambue Kristo kama Mwokozi, tofauti yako ni nini kati ya mapepo na wewe? Ndio unaona leo waganga ndani ya makanisa wanalisha watu mpaka nyoka kanisani. Uangalie video, weka iko haraka.
I won't stop this thing.
Haya.
I won't stop this thing. I will never stop. This was given to me personally by God.
Haya. Pause kidogo.
Do you feel anything?
Na huyu ni mwanaume amekanyagwa kifua. Ndume isimame juu yake, wewe akukanyange kifua. Na anakuuliza unasikia kitu yote? Maana ashatupiwa pepo, si ndio? Asikia pole pole tu, usione shaka.
Huh? What's happening? Did you see anything?
This is just one of the ways that 23-year-old Pastor Penuel Mnguni blesses his followers at End Times Disciples Ministries in Soshanguve, north of Pretoria.
Haya.
He also dispenses blessings by commanding his followers to eat strange things, as Checkpoint saw firsthand on a visit to the church.
This is the God. But the God's power can turn anything to food.
Haya, pause.
But it was the feeding of
Analisha watu nyoka, kuna wale wanalishwa frogs ndani ya kanisa. Ni waganga tu wanafanya kazi. Watu wakiona wanasema roho wa Mungu ameshuka. Roho wa Mungu hajaifanya vituko kama hizi duniani. Roho wa Mungu ni mpole. Na watu wanauliza, nyinyi wa Adventista hamuna roho, hamtoangi pepo. Roho wa Mungu ni mpole. Zaburi 23 mstari wa 2.
Roho wa Mungu akaangi mahali kuna makelele, eti watu wanagombana, unagonga mabati. Mungu anasema hebu usikose kwa mkutano kuanzia kesho. Haya, sikia Zaburi
Inasema katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, uniisha nafsi yangu na kuniongoza.
maliza uni safi. Mungu anasema kando ya maji matulivu, maji yanaashiria roho.
Matulivu.
Kitabu cha Yohana 7 mstari wa 37, mwalimu wangu.
7:37.
Safi. Yohana 7:37, sema kwa haraka.
Inasema 7:37, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya siku kuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko inavyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Yesu. Maliza. Maji. Maji. Water. Safi.
Na neno hilo alisema katika habari ya Roho.
Kumbe maji yanasimamia nini?
Roho
Sasa Biblia inasema watu wa Mungu wako na maji matulivu, roho tulivu.
tulivu.
Roho wa Mungu sio wa makelele, akaangi mahali kuna makelele. Watu wa Mungu wako na roho, lakini roho ametulia. Watu ambao wamekataa Mungu wako na roho ambaye roho anakuwa kila wakati ni msisimuko. Roho wa Mungu kaa mahali ametulia. Ndio ukiangalia watu wengi wanakufa kwa sababu ya kukimbilia mafuta. Sasa angalia huyu mchungaji anatupia watu na watu wengi wanajaa, watu wamedanganywa. Weka hiyo video kidogo tunapomaliza jioni ya leo. Haya, pause kidogo. Haya watu wote usifikirie ni chakula amekujia, ni mchungaji amekuja kuona. Mtu mmoja tu. Wanaamini huyu ndiye mtu wa Mungu, ana ishara na miujiza. Hebu angalia kidogo tu. Huyo mchungaji nguvu yake iko kwa mguu, roho wako kwa mguu. Yeye ana haja ya kukushika, akitupa mguu hivi ushaanguka. Haya, endeleza usikie. Haya, Deliverance Ministry imeanza. Watu wameanza kutupiwa pepo, wanaletwa mbio pale mbele. Angalia. Haya, angalia huyu ametupiwa roho gani? Huyu ametupiwa roho ya nyoka, anatembea kama nyoka. Jinaona watu wanadhani hawa ni watu wa Mungu. Haya, angalia polepole tu, ana nguvu kwa mguu, akitupa tu hivi teke, wewe ushaanguka. Basi hakuna mahali roho wa Mungu kwa Biblia ambaye roho ni mtulivu ameiangusha watu. Hata ukisoma kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mahali roho wa Mungu ameiangusha watu. Roho wa Mungu anakujaza, anakutia nguvu, unapeleka injili duniani. Tuko pamoja? Ukisoma Ezekieli 3:24 kwa haraka tu, roho ya Mungu hajaiangusha watu. Soma hiyo andiko moja.
Inasema ndipo roho ile ikaniingia
Ndipo roho ya Mungu akiingia watu,
ikanisimamisha kwa miguu yangu.
roho ya Mungu akiingia watu wanafanya nini?
Anawasimamisha.
Roho wa shetani ambaye amekamata hao watu, wanatupia watu kanisani, anafanya kazi gani? Marko 9:17.
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila mpagapo humbwaga chini.
Swali. Ana na kila ufanya nini? Roho wa shetani akiingia watu ufanya nini?
Anawabwaga chini,
Roho wa Mungu akiingia watu anafanya nini?
anawasimamisha.
Ndio lazima utofautishe kati ya roho wa Mungu na roho wa shetani. Ndio maana leo kipindi cha mwisho watu wamedanganywa, wanafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Nataka nimalizie na hii video jioni ya leo, nikuonyeshe kesho nini inafanyika makanisani. Watu wanaenda wanachukuliwa mahali, wanafanya ukahaba, analetwa kanisani kutoa ushuhuda, eti nilikuwa hivi. Angalia video kidogo, hii ndio vitu zinafanyika makanisani kwa waganga.
NTV was back at the Fire Ministry Sunday to witness proceedings after exposing allegations that the head of the church is a possible fraud. On site were the Kenya police standing guard just in case. From a frontline view within the church, we witnessed intense emotions as the praise and worship team led the congregation in prayers.
They then warmed up the stage for the main man's arrival with music and vigorous dance.
Mungu wa kweli aimbi yangu hivi hatakuja polepole. Hebu sikiza kitu kinatendeka polepole tu.
Considerable time Michael Njoroge himself arrived and the whole church went into overdrive. And the preacher wasted no time in tackling the elephant in the room. We had previously indicated our intention to place our microphone on the pulpit for good sound clarity, but when we attempted to do that,
All of you, mnanijua? Hizo vitu mnaona zinaandikwa, mnaona kama ni za kweli. Kupigwa kwa neno la Mungu haijaanza saa hizi. Na kusoma hii Biblia, hakuna mtu ameandikwa katika hii maandiko hakupigwa vita.
so why was the pastor thinking war has been declared on him?
Mi naitwa Esther Mwende na mi pastor alinipatanga hapa, Pastor Michael Njoroge wa ministry, Fire Ministry. Mwenye alinipata hapa akaniambia tuende short, mi sikuwa najua ni pastor. Ndio tuenda short, kumaliza kwenda short aliniambia hakuna haja ya kushinda nikipigwa na baridi hapa, kuna kazi angenionyesha. Nikamwambia yenyewe kama kuna kazi angenionyesha ni
Pause kidogo. Huyu mwanamke ni marehemu tayari saizi, ndivyo inasemekana. Alikuwa ni kahaba katika mji wa Kayole. Sasa pasta akakuja usiku akampata pale, wakafanya usinifu, alafu akamwambia badala upigwe na baridi, naomba ukuje nikupatie kazi ya kufanya. Sasa tuulize, kazi gani ulipewa? Haya, endeleza video usikie. Ndio maana leo kazi inafanyika makanisani ni kubwa kudanganya watu.
sawa. Ndio sasa kunielezea akaniambia
Haya,
niende kwa kanisa yake niongee mambo ya uongo, niseme nimepinduka mdomo na aweze kunilipa. Ndio alinilipa.
Ulifanyaje mdomo?
Niligeuza mdomo.
Kivipi? Hebu tuonyeshe kwa mfano.
Niligeuza mdomo hivi kutoka asubuhi mpaka jioni, na akanipatia shilingi 2,000. Akanipatia shilingi 2,000. Nikageuza mdomo, alafu nikakuja nikatoa testimony.
haya, sikiza vizuri hii video polepole tu.
Wewe mama unalia. Hebu simama.
Ndio mchungaji, ndio huyu Mwende.
Ulikuwa unasherehekea
Haya, polepole tu.
magonjwa. Eh? Mdomo. Hebu toa mdomo.
Haya, ndio huyu Mwende.
Huyu mdomo yake iko kando. Machozi hiyo umelia dada. Iko ya mwisho.
Na atatumia jina la Yesu kumwombea. Polepole tu, sio na shaka.
Nini umesema? Mateso. Mami, unafikiria ni nini imefanyika ndio ukweli?
Haya, nini imefanyika?
Eh? Hebu toa hii nini? Haujui. Huyu nitamsaidia, nimsaidie. Lakini na yeye atubu dhambi. Eh? Kuna kanisa ulikuwa unaenda na mliongea maneno ya mchungaji sana wewe.
Haya, pause.
Na
Wewe ukifikiria ni kanisa gani alikuwa anaenda wakaongea maneno ya mchungaji? Mimi nauliza swali. Maana hii ndio sarakasi kesho kwa makanisa, watu wanatafuta waongo, wadanganya watu ili wajaze washiriki kanisani. Neno la Mungu alisoma kipindi cha mwisho. Niliona anamwambia kuna mahali mlikuwa mnaongea kuhusu mchungaji, ya kwamba mchungaji ameripu msichana. Hebu sikia kidogo.
mkasema mchungaji amerepu mtu. Eh?
Ndio.
Hii ni vita umepigwa na Mungu. Na kabla tumalize ibada hii ya siku ya leo, mdomo wako utakuwa umerudi vizuri katika jina la Yesu.
Na watu wanafurahia pasipo kujua.
Hebu geuka hapo. Wacha kwanza nikuombee. Father, in the mighty name of Jesus. Wewe mwenyewe Roho anasema ya kwamba uliongea vibaya sana juu ya huyo pastor, na pastor akaona shida sana na kanisa lilibomoka. Eh? Eh?
Pause kidogo.
Na wewe
Ninyi watu mnaonisikiza, unafikiria shetani anafurahia tukifunua ujumbe huu? Maana shetani anajua hii ndio kazi anatumia watu kudanganya pasipo kuona. Sasa huyu anamuombea. Sunday inayofuata utakuja kutoa ushuhuda. Haya, endeleza video.
ulikuwa unajua ni kuwekelewa, alikuwa anawekelewa na ukaleta hiyo maneno sana ukaongea sana. Ndio Mungu na yeye amefanya hiyo mdomo iliongea ikapinduka. Oh God Almighty, tunaomba msamehe, semeni asamehewe.
Haya.
Iwe kwa majina naitwa Esther Mwende.
Haya, Sunday iliyofuata.
Last Sunday nilikuwa hapa kama mdomo imerudikana. Sasa nimepona, niko na furaha sana.
Ah! Come on.
Pause kidogo. Ndio Yesu nakuambia na unisikize vizuri. Anasema usiwaende wenye pepo. Hawa ni shetani anatumia na ni kazi yao, biashara wako. Kanisa la Mungu alinanga, yani picha ya mtu eti Mr. and Mrs. Hakunanga. Kanisa la Mungu mwanzilishi ni Mungu mwenyewe. Biashara za watu ndio ziko na picha za watu. Dunia Kristo anakuita jioni ya leo. Ndio maana leo watu wametoka hili kanisa wanaenda lingine. Yeremia 50 mstari wa 6 tukimaliza. Walio mbali karibieni, tunafunga mkutano. Simameni mkaribie. Uamuzi ni wako. Maana sheria dunia inafungwa, uamuzi ni wa mtu kufanya. Yeremia 56. Karibieni mlio mbali. Nataka kufunga mkutano. Yeremia 56.
Inasema 56 Yeremia.
Safi.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wa Mungu wamekuwa kama kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza, wachungaji wao wamewapoteza,
Rudia. Wachungaji wamepoteza watu,
wamewapotosha kanisani,
wamewapoteza katika kanisani.
wamekwenda toka kanisa
Leo watu wanatoka hili kanisa waenda kanisa lingine,
hata kanisa, wamesahau mahali pao pa kupumzika.
wamesahau sabato ya Mungu ya pumziko. Ndio maana Kristo anasema hii ndio udanganyifu ulivyo. Watu wanaokota huko wanalipwa kutoa shuhuda za uongo makanisani ili wajaze watu watoe zaka na sadaka. Swali linabaki mpendo ni hili: Yesu anaporudi utapatikana wapi? Maana Biblia inasema hivi karibuni Yesu anakuja na anakuja kumlipa kila mmoja kulingana na kazi yake. Wachungaji wamefanya watu wasione sabato ya Mungu. Ezekieli 22 mstari wa 26 mwalimu wangu. Ili ujipange kipindi cha mwisho. Yesu anapokuja usiseme ukusikia sauti, maana nimeng'ang'ana, watumishi wameng'ang'ana, Biblia imefunuliwa. Swali ni je, utakuwa wapi Yesu akirudi? Soma andiko.
Makuhani wake
Yaani wachungaji makuhani wake wamevunja sheria za Mungu.
wamehalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu
Endelea. Hawajafundisha watu kati ya vitu vitakatifu.
na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakufundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Maliza. Na vitu. Maliza.
Nao wamefumba macho yao
Wachungaji wamefunga watu macho makanisani
wasiangalie sabato zangu.
wasione sabato ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jioni ya leo Kristo anakuita mpendwa, anakulilia akikwambia anakupenda, alikufia msalabani. Uamuzi ni wako wa kufanya. Mfalme Nebukadneza aliita waganga, leo waganga wa mwisho tunawafunua. Ndio Kristo unaona anasema hivi, kuanzia kesho tunaingia hapa sanamu yenye Nebukadneza alionyeshwa, historia ya dunia yote mpaka mahali inaishia. Lakini Yesu anauliza hivi, maana waganga wamedanganya watu, ukiamini, ukiokoka, ili ujue umeokoka, unarudia maneno. Hakuna mtu amerudia maneno akaokoka. Tunaokoka kwa njia gani? Marko 16 mstari wa 16, mwalimu wangu.
Inasema amini na kubatizwa,
Yesu anasema kuokoka, unaamini na unafanya nini?
unabatizwa, hataokoka,
Unabatizwa. Kumbe wokovu ni muamini Kristo na ubatizo.
ubatizwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu ni hili jioni ya leo. Yesu anasema amwaminie kupitia ujumbe wake na kuamini lazima abatizwe. Ni wangapi wako tayari kubatizwa sabato ijayo? Mama karibia hapa na wale wengine karibieni hapa. Tunaitana mwito wa mwisho leo jioni, kesho bado mwito mpaka sabato ya mwisho. Ni wangapi wangetamani Kristo nisaidie, hiyo udanganyifu nitoke, Kristo nisaidie? Yesu anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini kuna kesi ya kujibu. Kuna mwingine? Tunapofunga mkutano jioni ya leo, Kristo anakulilia wewe. Tumeng'ang'ana, sauti inaisha tukikutangazia ujumbe usije ukapotea. Swali ni je, nini inakufunga usisikie sabato ya Mungu na kuikubali? Swali ni hili nauliza. Kuna mwingine tunapomaliza pale, Yesu anasema bado anabisha mlangoni na tamani uokolewe. Kuna mtu amebaki tunapofunga mkutano.
Maana uamuzi ni wa mtu binafsi, uokovu ni wa mtu binafsi. Biblia inasema hata Nuhu akuwa duniani kipindi cha mwisho ataokoa familia yake. Yesu anatamani mtu atakayemkubali na amshinde shetani kupitia Yesu Kristo ajitoe kwa ajili ya wokovu wake. Kuna mtu kama huyo? Tunapomaliza, Elda Ketelo uko wapi? Karibia tufungie mkutano, sijali. Kesho tunaingia Danieli hapa. Hii sanamu inasimamia nini kwa kitabu cha Danieli? Usikose mkutano.
Tuamini na tuombe. Baba yetu mpendwa aishiye pahali pa juu mbinguni, tunakurudishia shukrani jioni ya leo kwa sababu ya upendo wako wa namna hii. Umetumia wapendwa hawa kutufundisha neno lako. Asante kwa kuwa watu wako wamepata neno Baba la ukweli litokalo katika Biblia. Tunakuomba Baba yetu kwamba jioni hii utuimarishe, utujaze na Roho Mtakatifu tuweze kusimama katika kweli na ni kweli yote, ili unaporejea mara ya pili Baba, tusije tukadanganywa na shetani, bali tusimame upande wako na tuweze kushinda vita ambayo iko mbele yetu. Fanya mapenzi yako sasa tunapoachana hadi tutakapokutana kesho, ni katika Kristo aliye haki yetu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina.